Naam bwana, habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa umekutana na hii taarifa ambayo inasema kwamba klabu ya Yanga huenda wakafungiwa kusajili. Kumekuwa na maneno mengi sana yametokea, kila mtu anaongea la kwake mara baada ya hii taarifa kuweza kuchukua vichwa vingi sana vya habari kunako mitandao mingi ya kijamii sambamba na midomo washabiki wa klabu ya Yanga na hata wale ambao sio wa klabu ya Yanga. Watu wengi sana wamekuwa wakiimba hii taarifa lakini wasifahamu kipi ambacho kinaendelea. Na kwenye moja ya kurasa ya wachambuzi wa mpira, wachambuzi wa bobevu, wachambuzi kwelikweli, anayetambulika kwa jina la JEMEDARI Said, yeye ameweza kuandika maneno marefu kwelikweli ambayo ndio chanzo kilichosababisha sisi mpaka tuweze kuletea hii taarifa. JEMEDARI Said bwana, yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuweka picha ya mchezaji Fiston Kalala Mayele na kuweza kuandika maherufi makubwa yakisema kwamba Yanga hajafungiwa kusajili, huku akiweza kuambatanisha ujumbe mrefu kweli kweli. Ndio chanzo cha sisi kuweza kukuletea hii taarifa. Na kupitia kwenye ujumbe huo ama maneno hayo ambayo JEMEDARI Said amekuwa ameambatanisha hiyo picha, aliweza kuandika kwamba kumekuwa na habari ya klabu ya Yanga kufungiwa kusajili kwa madirisha matatu mfululizo kwa kushindwa kumlipa kocha Luis Eymael ambaye alishinda kesi yao dhidi ya FIFA kule alipokuwa amefungua mara baada ya kumfuta kazi isipokuwa kawaida. Chanzo chao cha habari ama chanzo chake cha habari yeye JEMEDARI Said bin Kazumari amesema kwamba mtandao mmoja wa Afrika Kusini ambapo kocha Luis amefanya kazi na vilabu kadhaa hapa wa Cuba watakuwa wanaelewa. Bin Kazumari baada ya uchunguzi wake imegundua kwamba hapa Bongo habari hiyo iliripotiwa kwa ukubwa na Shaffih Dauda, mmoja ya wachambuzi wakubwa kwelikweli nchini, akikinukuu chanzo hicho akisema kwamba klabu ya Yanga huenda ikafungiwa na wala sio kwamba imefungiwa tayari. Dauda aliripoti vizuri tu habari hiyo, lakini viongozi wamekuja juu kweli kweli. Shaffih Dauda yeye alisema klabu ya Yanga huenda ikafungiwa kusajili kwa madirisha matatu mfululizo, ila haijasema kwamba klabu ya Yanga imefungiwa, ila huenda ikafungiwa. Akiendelea kuandika ama akiendelea kusema, JEMEDARI Said kwenye ukurasa wake huo wa Instagram alisema kwamba Yanga na kocha Luis wanafahamu kwamba Yanga wamepewa onyo na FIFA baada ya kushindwa kumlipa kocha huyo katika mchanganuo ambao wao Yanga ndio waliupendekeza. Yanga waliomba FIFA kumlipa kocha pesa zake dola 152,000 kwa mafungu ama mikupuo mitano, lakini wamelipa mkupuo mmoja tu na kushindwa kufanya hivyo kwa mkupuo uliofuata, ndipo wakapewa onyo na kunatakiwa kufuata makubaliano. Kama wataendelea kukiuka makubaliano ndipo watakabiliwa na adhabu. Mpaka sasa wameonywa tu kufuata hayo makubaliano. Hata hivyo, maonyo yanaweza kuwa hata mara tatu ama zaidi kabla ya adhabu kufuata. FIFA sio wepesi kuadhibu kabla kulitatua swala kidiplomasia. Kilichoshangaza ni baadhi ya kauli ya maandiko ya baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga kusema kuna ajenda ya kuwatoa mchezoni kwa kuleta uzushi. Kawaida ya habari inakuja na kuripotiwa wakati wowote bila kujali inayemhusu anapitia mazuri ama anapitia mabaya. Habari iwe ya heri ama iwe ya shari, iwe chanzo au hasi, iwe chanya au hasi. Kazi ya waandishi ni kuripoti kwa umma kwa kufuata misingi tu. Sasa watu wasiripoti habari kisa nyie mna mechi muhimu. Wakiripoti mnaona hujuma. Hapana, hiyo sio sawa. Yanga ifanye jambo lao la hamasa na maandalizi ya mechi, na waandishi waendelee kutafuta habari na kuzitoa kwa umma. Kusiwepo kwa kumpangia mwingine wala kuweka hisia kwenye habari inayoripotiwa. Tuheshimu kazi za wengine pia kama tunavyoheshimu za kwenu. Hii ilikuwa ni kauli ya mchambuzi nguri kwelikweli nchini JEMEDARI Said, Alikuwa anazungumza kile kitu ambacho hii taarifa ambayo inasema kwamba klabu ya Yanga huenda ikafungiwa kusajili kwa msimu mitatu mfululizo. Anasema mtu wa kwanza kutoa hiyo taarifa alikuwa ni mchambuzi mwingine ama mwanahabari mwingine aliyefahamika kwa jina la Shaffih Dauda, ndio mtu wa kwanza yeye kuweza kuchapisha hiyo taarifa. Lakini Jemedari akasema alichokifanya Shaffih Dauda hajakosea, alitenda kazi yake ya kuchapisha kama mwandishi. Swala kwamba Yanga inapitia kipindi gani wao hawapaswi kufahamu, ila wao wanachokifanya ni kuweza kuripoti taarifa kama waandishi. Lakini baadaye viongozi wa Yanga wakaja wakasema kwamba kuna taarifa ambazo zinaenea mtandaoni kwamba sisi huenda tukafungiwa kusajili, na hii huenda ikawatoa watu mchezoni, huenda wachezaji, viongozi ama washabiki kwa ujumla kupitia kwenye michezo wake unaofuata. Ifahamike tu Yanga anakabiliwa na mchezo mkubwa kwelikweli kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, siku ya kesho tarehe 19, kati yake dhidi ya US Monastir, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Tunisia. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho Yanga wanachokifanya ni hamasa kwa ajili ya kuweza kuwasihi ama kuwahimiza mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga waweze kujaa uwanjani kwa ajili ya moja na mbili ya kuweza kujaza uwanja, wenyewe wanasema full shangwe. Ifahamike tu kwamba mshangiliaji ni mchezaji wa 13, kwa maana kwamba uwepo wake uwanjani ndio sababu ya kipekee ambayo inampelekea mchezaji aweze kucheza vizuri na ikibidi zaidi mchezaji aweze kupata matokeo mazuri. Kwa maana hiyo, Jemedari na Saidi anasema kwamba viongozi wa Yanga wanachokifanya ni kulalamika, kusema kwamba sisi tunataka kuwahujumu, lakini sisi hatuwahujumu. Tunachokifanya kama waandishi kuweza kutoa taarifa kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea. Hii ni kazi yetu sisi waandishi kutoa taarifa mara baada inapokuwa imetokea. Yapi ambayo unapitia ni wewe, sio sisi. Huyo ni Jemedari Saidi akiweza kutoa maneno yake mara baada ya taarifa ambayo inasema kwamba Yanga wanasema kwamba wanajaribu kutoa uzushi ili mradi kuweza kuwarudisha nyuma. Kumekuwa na komenti nyingi tofauti, mazuri na mabaya, kila mtu anaongea kwake kuhusiana na kile kitu ambacho Jemedari Saidi alikuwa amekiandika. Na moja ya comment ni jamaa huyu ambaye yeye anafahamika kwa jina la Beka 13, anasema we nawe ni ai bwana, hii comment haijakaa vizuri kiasi kwamba nisema nikiisoma nitakuwa kimaadili sipo sawa. Mwingine anasema Choi Master anasema kuna kusoma na kuelewa, msimlaumu Shaffih Dauda, pengine hakuelewa kilichoandikwa, so akaona akibebe hivyo hivyo ili kupata fame. Ila viongozi wa Yanga wanapenda public sympathy sana kwa wapenzi na wanachama wao, ndio maana wakasema waseme waonekane wanaonewa. Anyway, kila laheri wananchi kwenye game yenu. Hii ni moja ya comment ya shabiki wa klabu ya Yanga. Mwingine naye alisema kwamba huyu ni Jafet 124 alisema kwamba wewe akili unazo kweli, ulisoma posti au unakuja kuongea pumba? Huyu naye aliweza kuongea maneno mabaya ambayo si mazuri kuyasema hadharani. Mwingine anaitwa Norman alisema Shafii alisema Yanga imefungiwa, sio kwamba huenda ikafungiwa. Huyu naye aliweza kusema kitu ambacho anamaanisha Jemedari tupo tofauti na kile kitu ambacho Shaffih Daudi alikuwa amekiandika. Kwa haraka haraka nikijaribu kupitia posti ya Shaffih Dauda, tujaribu kuangalia kile kitu ambacho amekizungumza yeye. Je, kweli alikuwa sawa na hiki ambacho anachokisema Jemedari Saidi ama alikuwa amekosea? Na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, tunachokifanya hapa ni kuweza kujaribu kutafuta posti ya kwanza kupostiwa na Shaffih Dauda. Je, kweli Shaffih Dauda alikuwa upande mmoja na hiki ambacho Jemedari Saidi yeye anakizungumza, ama Shaffih Dauda alikuwa tofauti, ama Shaffih Dauda ndiye aliyekosea ama Jemedari Saidi ndiye aliyekosea? Tujaribu kuitafuta posti ya Shaffih Dauda na tutapokuwa tumeipata bila shaka tutakuletea moja kwa moja. Nikukumbushe tu kwa mwendelezo habari yote ama kwa mfululizo wa habari zote muhimu, habari zote ambazo huwa zinatokea mara kwa mara, usiache kufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV.